Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekina hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Shilole bwana kuwashusha kichambo wale wote ambao wamekuwa wakimtukana kwa mitandao ya kijamii tokea ametangaza kuachana na aliyekuwa mume wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa mpiga picha Lomi 3D bana. Sasa kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akitrend sana wiki yote hii. Hii ni baada ya mwanadada Shilole bwana kuachana na aliyekuwa mume wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Lomi 3D na kuvuta kibenteni mwingine ambaye pia amekuwa akitrend naye sana kwa mitandao ya kijamii, mpaka baadhi ya mashabiki pamoja na watu mashuhuri hapa nchini Tanzania wakizungumzia hili na kusema kwamba anachokifanya mwanadada Shilole kama vile sio kitu kizuri hivi, kwa maana kwamba ameonekana kama vile akiwa na laana hivi, kwa maana kwamba kwa tamaduni zetu za Tanzania bwana, mtu mzima kwa maana kwamba kama mwanadada Shilole kutoka na watoto wadogo imeonyesha kwamba kama vile laana hivi, akitengeneza mazingira ya kuwamwagia lazi. Na Shilole bwana alisha kuzungumza kusema kwamba yeye bwana, kitu ambacho anataka hivi sasa ni kuendelea kuwa na hawa vibenteni, kwa maana kwamba ameshachoka kuwa kwenye manyanyaso na wanaume watu wazima, na kusema kwamba hivi sasa amejitafuta na yeye sasa hivi kwenye mahusiano hataki bilinge bilinge, na ndio maana amekuwa akichukua hivi vitoto vidogo, kwa maana kwamba yeye amekuwa akiviendesha, kwa maana kwamba yeye anachotaka ndivyo ambavyo vinafuata. Endapo kama itatokea kwamba hivi vibenteni vikigoma kufuata ambavyo anataka mwanadada Shilole, basi huwa anawapiga chini kama alivyofanya kwa bwana mkubwa Nuhu Mziwanda, kama alivyofanya kwa ndugu yetu Uchebe, lakini pia kama alivyofanya kwa bwana mkubwa Lomi 3D siku ya juzi hapa. Sasa baada ya stori kuwa nyingi sana kwa jamii mpaka kufikia hatua watu kumuita mwanadada Shilole ya kwamba ana laana, kutengeneza mazingira ya kuwamwagia lazi ya watoto wadogo, na kusema kwamba kwa tamaduni zetu bwana za Tanzania, mtu mzima kutoka na mtoto mdogo ni kama vile kujishushia heshima hivi. Ukiangalia kwamba mwanadada Shilole ana watoto watu wakubwa kabisa. Sasa watoto wake wanatengeneza picha gani wakimwona mama yake yupo katika mahusiano na vitoto vidogo ambavyo hao watoto zake wangeweza kutoka nao kimahusiano? Ni kitu ambacho kama vile hakikuleta taswira nzuri kwa mwanadada Shilole kwa mtandao wa kijamii. Sasa baada ya yote bwana, ilionekana kwamba mwanadada Shilole akashusha kichambo na kuambia kwamba maisha ni yake na wala hawezi kusikiliza nani anazungumza nini, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anamfanya aishi, kwa maana kwamba maisha yake ambayo anaishi hivi sasa amekuwa akiendesha mwenyewe, akijitafutia pesa mwenyewe. Kwa hiyo au ni sababu ya hao watu kuzungumza, labda wangekuwa ni watu tu wa kucomment alafu wakaachana na maisha yake, lakini kuyafuatilia maisha yake kiukweli ni kitu ambacho kama vile anamkosea adabu na heshima mwanadada Shilole, na kusema kwamba maisha yake yeye anayaendesha yeye mwenyewe binafsi, na kusema kwamba vibenteni ndio maisha yake, kwa maana kwamba ataendelea kubadilisha vibenteni kama anavyobadilisha nguo kila siku, ambapo anaachana kibenteni mwingine lazima asogeze kibenteni mwingine, kwa maana kwamba kwanza ukiachana na yeye kuishi na vibenteni zima la kimahusiano, amekuwa akiwatengenezea majina na kuwatafutia ugali hao vibenteni, kwa maana kila anayekuwa naye katika mahusiano amekuwa akitrend, lakini pia amekuwa akipata umaarufu na kuendelea kujipatia kipato. Aone kwamba kama vile anafanya ajira kwa upande wake, kwa maana kwamba mwanadada Shilole swala la yeye kuwaweka wanaume kibenteni kama vile imekuwa ajira kwao hawa wanaume, na ndio maana wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kumtaka kila anapoachana na mwanaume mwingine, kwa maana kwamba Shilole mpaka hivi sasa kitu ambacho amezungumza ni kwamba kabla hajaachana na mwanaume wake ambaye alikuwa naye, kwa maana kwamba kibenteni wake, anakuwa tayari ameshapata maombi zaidi ya 100 huko kwenye DM yake Instagram ya kwamba kila mtu akimtaka mahusiano. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mtu tu wa kuchagua na kutengeneza mazingira ya kuwapatia ajira. Kwa hiyo pia hii imekuwa kama ajira hivi kwa mwanadada Shilole. Kwa hiyo kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Shilole imekuwa kama vile aliwajibu hivi wa mashabiki pamoja na watu hawa mashuhuri ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile analaana. Hii ni kutokana na kwamba mwanadada Shilole na watoto wakubwa tu. Sasa watoto zake hiki ambacho anakifanya mwanadada Shilole watasoma picha gani kwa mama yao, na kuonekana kwamba ana laana kubwa sana katika zima la kuwamwagia lazi hawa watoto wadogo. Sasa baada ya yote ambayo ameendelea kumtoka jamii, mpenzi Fadauba Media, hii wiki yote tunaona sasa siku ya jana bwana mwanadada Shilole kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram bwana aliwashangaza kidogo baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia mwanadada huyu baada ya kuposti picha akiwa na mwanaume mwingine bwana, kwa maana kwamba mwanaume mtu mzima kabisa ambaye mwenye muonekano tofauti na wale ambao amekuwa akiwaposti siku zote, kwa maana kwamba ni vibenteni wake. Sasa baada ya kuposti picha ya huyu mbaba bwana, kiukweli kumeibuka na maneno mengine sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mwanadada Shilole alizungumza kusema kwamba asikilizi walimwengu anazungumza kitu gani, kumbe ukweli huo unauma bwana, ndio maana ameamua kumposti huyu mwanaume mwingine mkubwa. Sasa watu wengi walizungumza kusema kwamba mbona huyu mwanaume kama wanamfahamu hivi, kwa maana kwamba ni mume wa mtu. Sasa kwa nini Shilole ameamua kuibuka kutoka na mahusiano na mume wa mtu, kwa maana kwamba ametoka kwenye vibenteni ameanza kuingia kwenye mume wa mtu? Kiukweli ni kitu ambacho sio kizuri hiki ambacho anakifanya. Sasa baada ya mashabiki kumzungumzia mwanadada Shilole kwa mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho amekifanya baada ya kumposti huyu mwanaume ambaye amedhaniwa kuwa ni mume wake, baada ya caption ambayo ameandika na kusema kwamba kuonekana Kwa yale ambayo amekuwa akimzungumzia mtandao wa kijamii kwamba analana, sasa ameamua kuwasikiliza, ameamua kuja na muonekano mpya, kwa maana kwamba amekuja na mwanaume ambaye umri wake kidogo umekwenda. Sasa wazungumze lingine wale ambao wanazungumza. Sasa baada ya kupost hiyo caption inaonekana kwamba huenda ikawa labda huyu mwanaume ni mume wake, kwa maana kwamba huwezi tu kumposti mwanaume ambaye sio mume wako kwa muonekano huu ambao ameonekana mwanadada Shilole. Watu wengi wakaamini kwamba kiukweli bwana Shilole anachokifanya hivi sasa labda anatafuta trending kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu tumezoea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii bwana, wasanii bwana wamekuwa ni watu ambao wa trend sana hivi sasa. Ili uweze kujipatia umaarufu lazima utafute trending na kakiki fulani hivi ambacho katakufanya uweze kukaa kwenye trending kwa mitandao ya kijamii. Sasa mwanadada Shilole huenda ikawa labda ameamua kupita na upepo, ameamua kutengeneza mazingira ya yeye kuendelea kuwa kwenye trending, na ndio maana ameamua kuposti picha ya mwanaume mwingine ambaye umri wake umeenda kuliko wale vibenteni ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba ana laana ya kuwa anaposti watoto wadogo bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kushangaa sana juu ya haya ambayo anayafanya mwanadada Shilole, kubadilisha badilisha wanaume kama nguo na kuona kwamba ndio sehemu ya maisha yake licha kuwa amekuwa na watoto. Sasa Shilole imeonekana kwamba ameposti hiyo picha ya huyo mbaba na kuwazungumzia mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba sasa mnataka ni posti mwanaume yupi? Nikiposti vibenteni mmekuwa kumzungumza, lakini pia nikiposti wanaume ambao wamenizidi umri pia mnazungumza kusema kwamba nimebeba wanaume za watu. Sasa mnataka mimi niwe single? Umri ambao nilionao bwana haufai mimi kuwa single, natakiwa niwe na mwanaume, kwa maana kwamba na mimi pia nina hisia zangu. Sasa ninapokaa hivi hivi single bwana haileti taswira nzuri, kwa maana kwamba natakiwa niwe na mwanaume. Sasa mnatakiwa basi mnipumzishe kama au mnichagulie mwanaume ambao mnataka nyinyi mimi niwe naye, kwa sababu kila mwanaume ninayekuwa naye basi lazima kuwe kuna maneno. Yule mmesema mdogo, lakini huyu nilionaye sasa mnasema ni mume wa mtu. Sasa nifanye jambo gani ili liwe zuri kwenu walimwengu? Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Shilole kuuliza mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno kila siku mtu wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile analana endapo kama anakuwa na watoto wadogo, lakini akiwa na watu wazima anakuwa kama vile akitengeneza mazingira ya kutoka na wanaume za watu. Kwa ni kitu ambacho hajui afanye lipi mwanadada Shilole kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, akionekana mwanadada Shilole kama vile akiwashushia kichambo mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia na kumpangia aina ya wanaume ambao wanataka awe nao mwanadada Shilole bwana. Kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho nikifanya mwanadada Shilole ni kitu kizuri kweli, kutengeneza mazingira ya kutoka na wanaume wadogo ikiwemo masuala ya vibenteni. Na unadhani kwamba haya maneno ambayo anazungumza mtandao wa kijamii kwa mashabiki kusema kwamba mwanadada Shilole kila anapokuwa na mwanaume mtu mzima kama vile amekuwa akitengeneza mazingira ya kutoka na wanaume za watu, na kubaliana na maneno ambayo amezungumza mwanadada Shilole ya kwamba basi aendelee kuwa single juu ya hawa ambao amekuwa akimzungumzia mtandao wa kijamii. Na unakubali kweli mwanadada Shilole anaweza kukaa single juu ya haya ambayo anaendelea kutrend? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba mwanadada Shilole juu ya kubadilisha badilisha wanaume kwa mitandao ya kijamii amekuwa tu akijitafutia trending tu na wala amaanishi kile ambacho kinaendelea, huenda ikawa labda bado yupo na mume wake Romis Drew. Drop ya comment hapo chini, tutapatana video ya home enjoy mahali pafikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine, ikawa kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mafunzo zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marufikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa kupatia update zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania.